Unatokea Marekani sehemu gani?
Mimi natokea Marekani, mji unaitwa Washington DC, the capital of the world, na kama mji wa karibu na Washington unaitwa Maryland.
Okay. Na kwa Mtanzania ambaye labda huenda hafahamu vizuri, kwa sababu Washington DC na vitu vingine, Maryland umesema mji tunaisikiliza tu, tunaiona tu kwenye ramani, sometimes kwenye movie, hatuifahamu vizuri. Hiyo miji ikoje na ni miji gani?
Washington is a district, ni mji mdogo wa serikali ambayo Maryland ni Washington, Maryland, Virginia. It's called DMV. Kama umesikia, yeah. Ni mji ambao uko sehemu moja.
Oh.
Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has billion, niko na Loveness kutokea nchini Marekani ambaye ametutembelea Tanzania. Of course, kama mmeitazama exclusive interview ya kwanza, ni mwanamke pekee wa kwanza kutokea nchini Marekani kuja kwa ajili ya kusaidia watu ambao wamekumbwa na tatizo la mafuriko kule Hanang. Leo napiga naye exclusive interview kwenye engo tofauti kabisa. Madam Loveness,
Yes, kaka.
karibu tena kwenye exclusive yetu.
Asante sana.
Nje ya interview ambayo tumeifanya ambayo inahusiana na masuala ya mafuriko, tunatamani pia kufahamu hivi kwa nchini Marekani huwa mnafuatilia masuala ya burudani za Tanzania?
Sana sana. Yaani sisi wa Tanzania tunapenda sana mziki wa nyumbani.
Okay.
Sana, tunafuatilia sana.
No. So ni miongoni mwa watu ambao kwenye playlist zenu huwa watu wakosi wasanii wa Tanzania.
Yaani kwa mfano mimi hapa naweza nikakushinda wewe. Yaani kila nyimbo inayotoka mimi naijua.
Bwana, umenifanya nikuangalie.
Kwa kweli kila nyimbo inayotoka naijua na wasanii wote nawajua, wadogo na wakubwa. Kwa sababu mimi ni mpenzi sana wa music.
Okay, sir, hebu nikurudishe kwanza nyuma ili utufahamu vizuri. Unatokea Marekani sehemu gani?
Mimi natokea Marekani, mji unaitwa Washington DC, the capital of the world, na kama mji wa karibu na Washington unaitwa Maryland.
Okay. Na kwa Mtanzania ambaye labda huenda hafahamu vizuri, kwa sababu Washington DC na vitu vingine, Maryland umesema mji tunaisikiliza tu, tunaiona tu kwenye ramani, sometimes kwenye movie, hatuifahamu vizuri. Hiyo miji ikoje na ni miji gani?
Washington is a district, ni mji mdogo wa serikali ambayo Maryland ni Washington, Maryland, Virginia. It's called DMV. Kama umesikia, yeah. Ni mji ambao uko sehemu moja.
Oh.
Yeah.
Sawa, hebu turudi sasa kwa Tanzania. Kuna baadhi ya wasanii wa Tanzania huwa wanatamba sana kwamba mimi ndo msanii pekee ambaye nasikilizwa kwenye nchi fulani, ama hakuna msanii, nimeenda nchini Marekani hakuna msanii ambaye nimesikilia nyimbo yake ikiwa inapigwa. Ili koje? Tupe uhalisia.
Kwa kweli ngoja nikwambie, ni upenzi tu kama hapa kuna mtu anamsikiza msanii huu, msanii huu, lakini most tunasikiliza sana, tunapenda sana music. Sisi ambao wamekuja ni wengi sana, ambao wa Tanzania ambao wamekuja Tanzania, Marekani. Kwa mfano Diamond, Alikiba, Ommy Dimpoz, Rayvanny,
Kuna Harmonize
Harmonize. So kwa mfano mimi hapa wote ni wasanii wangu nawapenda sana. Kwa mfano Diamond, I'm the one who bring Diamond to Marekani first time kwa sababu mimi ni mpenzi sana wa Diamond.
bwana.
Yeah, mimi ni mpenzi sana wa Diamond. Napenda sana nyimbo zake na Watanzania wengi sana wanampenda Diamond.
Okay.
Watanzania wengi sana wanampenda Harmonize. Watanzania wengi sana tunampenda Alikiba. Kwa hiyo hatuna makundi, tunawapenda the same kwa sababu wakija tuna show love, afu ni part ya uzalendo.
Hivi ndio maana tunaona show ya Diamond, show ya Harmonize, show ya Alikiba, watu wanajaa ni wale wale of course.
Watu ni wale wale na watu wanasema mbona haijai? Hapana, Watanzania sio wengi. Inategemea wameenda mji gani. Watanzania sio wengi, lakini kwa ule uchache wetu kila anapotokea msanii tunatokea, kwa sababu tunaamini tunoti kwanza zile nyimbo, tunaamini ni uzalendo kumsupport. Ndio.
Bwana, nadhani umetupa kidogo mpya ambayo tulikuwa tufahamu kwa namna ambavyo maisha yanaendelea. Kuna video ambayo inasambaa mitandaoni ambayo ulikuwa unaonekana unazungumzia mambo ya COVID. Nahitaji tufahamu wote na wanahasbioni kwa pamoja, ni wewe ama nakufananisha?
Hapana, ni mimi. Mimi nilifanya sana video ya COVID kwa sababu mimi nafanya mambo ya healthcare na nikawa mlengo wa COVID. Kwa hiyo nilikuwa nafanya sana campaign ya jinsi ya watu kuchoma sindano za kuzuia COVID na kujilinda. Kweli ile video ilisambaa sana. I think nilipata kwamba more than 20 million.
Kumbe sikukosea.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilikuwa kina kuinspire kufanya vile?
Nilikuwa ni elimu tu, kwa sababu niliona wakati COVID imekuja Watanzania wengi walikuwa wanaielewa tofauti sana na wakapata uoga sana. Kwa hiyo nilikuwa nawaelezea jinsi ya kujikinga, jinsi ya kuchukua precaution na jinsi ya kuhamasisha wachukue vaccine. Na watu wengi walikuwa wanaogopa sana zile vaccine. Kwa hiyo nilikuwa nahamasisha zaidi waende wachukue vaccine, haina tatizo lolote na inakusaidia kama ukipata COVID.
Okay, sawa. Hivi kwa mfano kiongozi wa Tanzania nje ya wasanii, nadhani wasanii kama ulivyosema, ulituambia Diamond ndio mtu wa kwanza kupelekwa na wewe.
Yeah, mimi nilimkaribisha Diamond mara ya kwanza kabisa kuja Marekani kwa sababu mimi ni mpenzi kama nilivyokuambia wa Diamond, na niliona ni mtu mzuri na ni shabiki yake number one. So katika kuchoose, of course nikamchoose yeye. Yeah. Na I'm so happy mpaka sasa hivi amekuwa the biggest. Me to myself ukiniuliza nitakwambia ndo msanii mmoja Afrika nzima, East Africa to me. No, East Africa.
Hey, I understand by the way. Okay, sawa. Hebu tuweke wazi kidogo. Ni kitu gani ambacho kinawafanya mselect aina ya msanii wa kupeleka Marekani?
Ni upenzi tu, ni upenzi. Kwa mfano naweza nikaongelea kwa mfano Diamond alikuwa anapendwa na Watanzania wengi. Alikiba anapendwa na Watanzania wengi. Harmonize anapendwa na watu wengi. Kwa hiyo ile ilikuwa inavutia kwamba umlete nani ambaye watu wengi watafurahi. Yes.
Na issue ya viongozi wakiwa wanakwenda kule, sababu huwa tunaona kuna baadhi ya Watanzania wanakuwa front kwenye mapokezi. Kwa mfano rais wetu alipokuja nchini Marekani, tuliona diaspora wengi sana walijitokeza. Utaratibu huwa unakuwaje? Huwa mnapewa tu taarifa na kuja mnajitokeza, ama huwa kuna utaratibu?
Kwa kweli viongozi wanavyokuja tunajitokeza sana kwa sababu ya kama nilivyokuambia, unataka uanzie uzalendo. Kuna wengi sana rais anakuja na watokei, sio kwamba vipi. Na, pale pale tunarudi kwenye uzalendo. Taarifa inatoka ubalozini, rais wetu anakuja, karibuni tumpokee. Mtu mwenye nafasi anaenda. Kuna mwingine anatamani kwenda, yuko kazini, hawezi kwenda, lakini wale ambao wako na nafasi kama sisi unavyotuona, nilikwambia mimi mzalendo. Yaani mimi ukiniambia rais anakuja, nitakuwa pale mbele. Na especially akiwa anafanya mema ya nchi. Yeah.
By the way, kwanza nikupongeze nje ya hivi vyote tunavyovizungumza, foundation yetu ile.
Foundation yetu kwa kweli naiombea kwa sababu malengo yake ni makubwa, na zaidi ni international foundation, lakini malengo yake ni makubwa sana, na malengo nitayapendelea kwenye nchi yangu sana.
Ni kitu gani kina au wewe kilikuinspire? Tuseme tu kwa ujumla, kitu gani kilikuinspire kuanzisha foundation?
Kiliniinspire mimi, I'm a given person, napenda kutoa kuliko kureceive.
Bwana,
Napenda sana kutoa kuliko kureceive. Alafu niliona changamoto kubwa ambayo ilikuwa inaniuma sana. Changamoto kubwa sana ambayo ya albino. Kama umeona foundation yangu imekuwa ikigusa sana albino. Why? Mimi niko kwenye healthcare. Nimekuja kugundua kwa nini albino wengi wanateseka kwa sababu ya kukosa vitamin D. So mimi ninakuwa najitoa kuwasaidia kwenye vitamin D, glasses na kofia ili waweze kujikinga na kuwapa elimu na kuwaelimisha zaidi kwamba kuwa albino sio kitu kibaya, sio kitu kibaya. Kuwa albino ni ugonjwa ambao unahitaji msaada wa elimu na kuwafundisha. Yeah.
Unawaambiaje Watanzania ambao wanaishi ughaibuni ambao wao sio wasikilizaji kabisa wa vya kwetu?
Ni ushamba. Naambia tu ni ushamba, wapende kusikiza vitu vya kwetu kwa sababu huku ndio nyumbani na huku ndio kwenye ndugu zetu. Na zaidi kabisa naomba niwaambie wajitokeze. Wajitokeze sana kusaidia nyumbani kama vile tunavyosaidia kule. Watavokuja kusaidia nyumbani ni umemsaidia ndugu yako, hata kama sio wa damu, lakini Mtanzania yeyote ni ndugu yako, na ndo tunavyoamini na ndo uzalendo.
Naweza nikasema kwamba labda changamoto ni kupata sosi ya news za nyumbani, ama sosi za news za nyumbani kule zinapatikana kama kawaida.
Hapana, sosi zimejitosheleza sana.
Ni uamuzi tu na kuamua, lakini sosi zipo. Yaani ukitaka kujua cha Tanzania kimefanyika utakijua sana. Kwanza sisi internet ni free.
Hebu bwana tuongee kidogo kwa herufi kubwa hapo.
Yeah. Internet kwetu ni bure. Kwa hiyo kama unataka kuona vitu vya nyumbani unaviona sana, na ndo uzalendo wenyewe huo. Yeah. Kama unataka kuvijua vitu vya nyumbani utavijua tu, penda usipende, kwa sababu njia ya kuviona ni nyingi. Ukiingia internet, ukiingia YouTube, ukiingia Instagram, ukiingia Facebook. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapatikana.
Sawa sawa.
Yeah.
Asante kwa kutupa nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe. Nadhani kuna vitu vingi wanahasibiri wamevisikia na tumevifahamu. Shukrani sana.
Nashukuru sana kwa time yako, na pia naomba nikupongeze kuwa balozi mwema kwa nchi, kwa sababu na believe bila mwandishi wa habari ni hakuna. Kama wewe ungekuwa haulizi hivi mwingine asingejua. Kwa hiyo kwanza nikupongeze na ninaomba Mungu muweze kufanya kazi vizuri na mkumbukwe na serikali yetu zaidi na zaidi.
Amen.
Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB.